Usisahau kusubscribe, like na comment.
Ni amani. Wameizungumzia mzee CD Msuya na wengine. Mwenyekiti, mimi naliona hili ndilo kubwa sana sasa hivi. Ni kubwa kwa sababu tunasema maneno mengi ambayo hatuyapimi, ambayo yanaweza kutuondolea amani tulionayo. Amani is so important, lakini hatuioni kama ilivyo muhimu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, ukitaka kupima nchi yenye amani na demokrasia, hesabu viongozi wake walioko nje. Hesabu viongozi wake walioko nje, maana wengi wanatoroka. Mkiingia regime nyingine wote mnatoroka. Lakini yetu bado tuna amani, tuko wote kama mlivyokuwa mnahesabu kwa pamoja. Lakini tupo kwa sababu amani ipo. Sasa ni kiasi gani tunaitazama hiyo amani kwa kauli zetu na kwa vitendo vyetu? Mimi nadhani ni vizuri tukalitafakari wazee, tukalifanyia kazi na uchambuzi mkubwa zaidi. Mwenyekiti, nasisitiza tena kwamba amani ya nchi yetu ni muhimu sana. Tumeheshimika kwa amani. Sisi viongozi wa juu tuna wajibu mkubwa zaidi kuliko wengine kuangalia swala la amani.
Wapo watu wengi ambao hawakunielewa nilipoenda upinzani, lakini kama watu watakumbuka nilichosema wakati naenda upinzani, in fact nilisema sina chuki na CCM, sina chuki na Rais Magufuli, sina chuki na Rais Kikwete, sina chuki na chochote, lakini nilisema ninakwenda huko kwa maslahi ya nchi hii, na nikasema kwa wale watakaokumbuka, nikasema mtakuja kuniambia, kwa sababu nina hakika kwenda kwangu huko kutakuwa pia ni kwa faida ya CCM. Nilisema haya. Kwa hiyo bahati mbaya sana kuna watu ambao wamechukua hii kitu kama ni kupotea sana njia na hasira zingine hazitaki kuisha, lakini mimi najua ninachokifanya na mimi na hakika wengi wenu mngelikuwa mnajua juhudi tunazoweka upande wa pili, actually mngesema tunafanya kazi nzuri kwa ajili ya nchi hii. Kwa hiyo nataka tu niseme hakuna uadui wowote.
Lakini kwa ujumla, mimi nadhani mnafanya vizuri, mnafanya vizuri katika kazi ambayo mnaifanya na mwelekeo ni mzuri. Matatizo yatakuwapo. Mlipokuwa mnapitisha sheria ile ya madini, sheria za madini, mimi nilikuwa kijijini, nikaomba wataalamu wakanitafutia zile draft miswada ile, nikaisoma, nikampelekea ujumbe Waziri Kabudi Dodoma, kaambia waziri, naona mwelekeo huu wa sheria hizi unarudisha jeuri ya taifa ya kuamua mambo yake. Na mimi ni bado na hangover ya hiyo ya jeuri ile ya kuamua mambo, lakini nimwambia, lakini mjue kuna changamoto zake. Mimi nakubali muendelee na hii, lakini mjitahidi kuona mambo ambayo yanaweza kutuhamisha hapa ndani na ya nje.
Ni mawazo mazuri ya wazee wangu ambayo mnaitoa kwenye serikali yetu, na ndio maana Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa anachukua notes hapo, Katibu Mkuu kiongozi na watendaji wangu. Kwa hiyo nataka kuwaeleza kwa dhati kabisa yale yote mlioyazungumza kwa heshima kubwa, ninayapokea 100%. Kila mmoja aliyetoa mchango wake, ushauri kwetu sisi, tunaona ushauri huo utatujenga, utatusaidia katika kumuvu mbele. Lakini nataka kuwahakikishia wastaafu wote, nitaendelea kuwapa heshima zenu mnazostahili kwa unyenyekevu mkubwa, kwa upendo mkubwa, na nataka niwahakikishie serikali hii ninayoiongoza ya awamu ya 5 itaendelea kutambua umuhimu na kazi kubwa zilizofanywa na wastaafu wote. Na ndiyo maana nimeanza na kuwashukuru sana kila mmoja kwa nafasi yake. Nataka niwahakikishie wazee wangu, ninawapenda, ninawaheshimu, tutawatunza, tutawalinda. Hili Nataka mtambue hivyo.
Usisahau kusubscribe, like na comment.